Well, katika maisha ya mahusiano ama ndoa huwa kuna kuwaga na ugumu fulani endapo pale mwanaume au mwanamke anakuwa tayari ana mtoto sehemu nyingine. Yaani umeingia kwenye mahusiano na mtu alafu unakuta yule mwanamke ana mtoto sehemu nyingine ama tayari alishazaa, au yule mwanaume tayari alishazaa na mwanamke mwingine. Japokuwa kabla hujaingia kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo mnatakiwa mbadilishane, kwa maana ya kwamba kila mmoja amjue mwenzake in and out. Unaona kwamba ukikubali unajua kabisa umekubali kitu cha aina gani, kwa sababu kitu ambacho tunakiamini ni kwamba love don't care. Japokuwa kuna wengine kuna kuwaga na ugumu fulani katika kueleza ukweli, kumwambia bana mimi na mtoto nje na nini, kutokana na sababu moja mbili tatu ambazo zina, unajua sometimes mtu unaweza ukafikiria mengi sana, kwa maana ya kwamba sasa huyu nakuwa naye ana mtoto, unaona. Je, when it comes to kuonana, yani ile co-parent, hato nisaliti kweli, hatochepuka kweli na huyo bibi mama wake ama bibi daddy wake, unaona? Ni mambo ambayo watu wengi sana wanafikiria. Sasa hili jambo bana limegeuka kwa Lulu ama Elizabeth Michael ambaye ni mke wa Majizo sasa hivi, mkurugenzi wa EFM. Unafahamu kabisa kwamba Majizo tayari alikuwa na watoto. Mmoja wa mtoto alizaa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mtoto wake wa kwanza yule Fantasy, baba yake ni Majizo. Kipindi hiko alikuwa na mahusiano, lakini baadaye wakaja wakafanya nini? Wakaachana. Tukamuona Lulu yupo kwenye mahusiano na Majizo na hatimaye mpaka kufunga ndoa. Sasa kuna peji fulani hivi ya udaku ilimposti Lulu, ikamposti pamoja, I mean ilimposti Hamisa Mobetto, ikamposti pamoja na Majizo akiwa amembeba yule mtoto wake Fantasy. Then design fulani hivi kama waliandika kama kumuonea huruma Elizabeth Michael, kuona kama anapata shida sana, kwa sababu kuna kuwaga na ile hali fulani mtoto inakuwaga ni kama kisingizio cha wawili au maex kuzidi kuonana, kama ilivyo kwa Diamond na Zari sasa hivi. Wewe unaona King Bae ama yule Dark Stallion wa Zari yupo katika hali gani? Na ndivyo ilivyo hata kwa Lulu muda huu kati ya Majizo na Hamisa. Japokuwa mtu unapoingia kwenye hilo agano la ndoa, hata kama si ndoa bali mahusiano, tunatakiwa uyaheshimu. Naona kuna ile kuheshimu fulani hivi kwamba yani hapa nina mtu, kwa hiyo hata kama kule nina mtoto naye amenikubali hivyo hivyo akijua kwamba nina watoto, basi natakiwa nimheshimu mtu wangu. Kama ni uko parents, basi tunaendesha kistaili ambayo haitomuumiza mtu, wala sio kwamba yani tunakuwa tunarudiana ama ni vipi. Kwa hiyo Uchezi Maudaku aliposti hizo picha then akaandika, pole Lulu, vumilia haya yote uliyajua. Haya yote uliyajua, wazazi hawaachani, endelea kuvumilia. Kwa design fulani hivi kama alikuwa anaonyesha ile hali fulani ambayo anamaanisha kwamba wazazi ama co-parents mara nyingi sana huwa hawaachani. Na tumeshuhudia mambo mengi sana kutoka kwa watu ambao tayari walishazaa, unaona wanakuwa wanalea tu, japokuwa kila mmoja alisha move on, lakini kuna ile hali fulani hivi ya kurudia, wanaita nini, kupasha viporo. Na tunaona hata kwa Diamond pamoja na Zari. Kwa baada ya kuonekana kwa Dai pamoja na Zari, watu wanahamishia sasa kwa Lulu wa Majizo kwamba Lulu yuko na hali gani, hata kama alikuwa anajua. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba huenda labda Majizo bado yupo na Hamisa Mobetto, sababu tunaona ni watu ambao wana mtoto pamoja. Japokuwa Majizo hana huyo tu Fantasy, kuna watoto wengine ambao wanao, lakini kwa namna moja ama nyingine tunamzungumzia Hamisa kwa sababu ndiye celebrity ambaye tunamfahamu zaidi na zaidi, na stori zake nyingi huwa tunazipata. Mara nyingi sana hata Hamisa Mobetto alikuwa anahusishwa kwamba kuendelea na mahusiano ya chini chini pamoja na Diamond Platnumz, jambo ambalo halina uhakika sana, lakini sasa hivi watu wanasema kwamba huenda basi kuna kama vile ambavyo inahisiwa yeye na Diamond, basi huenda ikawa vile vile inahisiwa kwake yeye pamoja na Majizo. Kwa hiyo watu kuendelea kumpa pole Lulu kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho wanakiamini wao kwamba wazazi huwa hawaachani, kwa sababu mtoto ndo huwa anaweka ukaribu kati ya mama pamoja na baba, kwamba siku umeenda kumuona mtoto wako, mtoto anaishi kwa mama yake. Mara watoto mara nyingi sana waishi na baba, wanaishi na mama zao. Mtoto anaishi kwa mama yake. Na ndio maana kuna siku Mange Kimambi aliwahi kuzungumza kwa habari ya baby mamas wa Diamond Platnumz, wanakuwa design fulani hivi kama wanajirahisisha. Baba anataka kuwaona watoto, wewe inakuwaje mpaka uwapeleke watoto nyumbani kwa baba? Kwa nini baba asitoke hapo kwenda kuwachukua, I mean kuwaona watoto wake? Na hata kama anakuja kuwaona, kwa nini unamkaribisha nyumbani? Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani kwamba unatakiwa achukue watoto zake aende nao akaspend hotelini, baadaye anawarudisha, sio Wewe mama kuanza kuhangaika kumkaribisha, sijui kufanya nini na nini nini. Mara nyingi sana huwa alikuwa anamsemaga Zari, na hata Tanasha Donna alivyokuja Bongo kumleta Nasibu alizungumza vitu vingi sana, japokuwa hata Tanasha pia alikuwa anasema analala zake hotelini, ila anaenda pale anamwangalia mtoto, jambo ambalo halikuaminika kwa sana kutokana na ule ukaribu ama vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana baada ya Tanasha kuja Bongo. Kwa watu wengi sana walipeleka mafikirio labda huenda watu wao wako pamoja. Kwa kuna ile ugumu fulani hivi, yani kama nilivyosema awali, ambao huwa unatokea kwamba yani mtu akiwa kwenye mahusiano, I mean unapoingia kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari ana mtoto, unaona kuna kuwa inatakiwa uwe na moyo fulani hivi mgumu wa subira, lakini pia usifikirie negative sana kuhusiana na mtu wako, kwa sababu mengi sana utayasikia. Lakini all in all, mtu mpaka kukubali kukuoa ama kuolewa naye ni kwamba tayari mnaaminiana na unamjua in and out kwamba hawezi kufanya kitu hiko. Sema ndio hivyo, hawezi ukazuia binadamu kuacha kuendelea kuongea. Kwa anaona design fulani hivi kama Lulu anapata shida sana, kwa sababu anahisi huenda Hamisa na Majizo bado wako pamoja, kama vile ambavyo tunamuona Diamond pamoja na Zari, japokuwa hatujui ukweli, tunaonaona tu watu wanakuwa wanahisi hivyo, labda hawa watu hawawezi kuachana, lazima tu watafanya nini, watapasha viporo. So kutokana na hiyo post kuna wengi sana ambao wamecomment. Kuna huyu amesema, akacheka sana, anasema unajifanya kumuonea huruma Lulu, unamdanganya nani? Kwani Lulu alikuwa hajui kama Jizo kazaa na Hamisa? Lulu yuko vizuri sana na ndoa yake, utakufa bure, endelea tu kudangadanga. Unaona? Huyu hapa akasema Lulu kaolewa, hiyo nayo ndoa. Hembu Lulu kaolewa, hiyo nayo ndoa. Unaona? Akasema hapa ngoja akafanya nini? Akalale. Then akasema kwa sie tuliolewa ndo tunajua uchungu wa ndoa. Nyie pigeni kelele tu. Kwani kumiliki karatasi ndo nini? Unajua kabisa mwanaume kicheche anaumia rohoni. Nje anaonekana mwenye furaha kuwafurahisha waja. Akae tu akifika 45 ndio nitaamini kaolewa. I say. Kwa hiyo anamaanisha kwamba yeye ndo anajua uchungu wa ndoa na hayo yote anayosema hapo ameyapitia kwa namna moja ama nyingine, kwamba huenda kutakuwa na ukweli ndani yake kwamba mtu umeolewa sawa, kuolewa sio kithibitisho kwamba mwanaume yuko na wewe. Ina maana hata yule ambaye alizaa naye sio, unajua kuna mimi siaminiki kwamba kuna mtoto wa bahati mbaya, sawa. Hata kama mtakuwa mmeachana, lakini pindi mtakapokutana kuna ile hali fulani hivi ambayo bado inaendelea kuwepo, na sijui unanielewa. Kuna hapa anasema uongo, wazazi wanaachana, sema baadhi ya wanawake wanakubali kuwa mchepuko, lakini mwanamke mwenye akili hawezi kukubali kufanywa danga, kwani unapaswa kujiuliza, umemzalia lakini akakuchiti akaoa mwingine, angekuwa na unafaa angekuoa wewe, mtunze mtoto wenu, badala yake anakugeuza asusa pale anapokukosa pa kukidhi ananili haja zake. Anayempenda ndiye anayemuoa na kukutangazia umma. Lulu, sina shaka na wewe, kula vyako na mumeo. Kwa watu wanazidi kumtetea Lulu kwa maana ya kwamba Hamisa na Majizo hawakuwa na ndoa, ila Lulu tumemuona ni mtu ambaye ana ndoa halali kabisa. Kwa hiyo acha kumstress Lulu, wanaamini kwamba Lulu ni binti ambaye anajielewa. Huyu hapa anasema pole mpe Hamisa, pole mpe Hamisa, Lulu ni mke halali. Mwingine akacomment akasema mwenzio Lulu mke halali wa ndoa, sasa unamfananisha na Hamisa. Huyu hapa anasema kimeumana. Huyu hapa anasema unampa moyo Hamisa, mwambie asante, apambane na hali yake. Apambane na hali yake, hatatokea tena. Huyu hapa anasema endelea kuteseka, wenzio mambo yanawanyokea, full amani. Huyu hapa anasema kwa nini pole na Lulu ni mke halali wa halali. Unaona namna ambavyo mambo yanavyokuwa. Huyu hapa anasema anyway, huyu hapa anasema na pia ampe stress zilizokuwepo duniani, hizo ni za duniani, mbona cha kawaida sana, maana mista wake anajielewa, ambaye ajielewi ndo watakuwa hawaachani. Mwingine akasema mmeanza tena jamani. Huyu hapa anasema unajidanganya dada yake, kama usimlinganishe Lulu na mdangaji. Mwingine akasema kama huyu hapa anasema kama una mtu alafu ana mtoto kwa mwanamke mwingine, my friend, mahusiano yako fanya tu yawe siri. Huyu hapa anasema mpe pole Hamisa, sa Lulu, so Lulu, sio Lulu anayedangwa. Anyway, huyu hapa anasema kwamba Anyway, ngoja nisisome, lakini comment ndivyo zinavyosomeka. Huyu hapa anasema hebu msitaki kuwagombanisha Hamisa na Lulu. Hamisa kesha move on, wanalea mtoto wao, mwezi mtukufu huu, embu acha kutia watu chuki. Huyu hapa anasema anaumia na Lulu, kubali matokeo, imeshaisha hiyo. Unaona? Kwa hiyo comment nyingi sana, lakini kila mmoja akijaribu kuzungumza kwa habari ya kwamba Lulu ni mke halali. Kwa hiyo pole anatakiwa apewe Hamisa, lakini pia kwa mtu ambaye anajielewa hawezi akafanya hivyo, kwamba usidanganye watu kwamba hawezi kuachana, anaweza kuachana kwa sababu kama yule alimzalisha alafu akaacha kumuoa, jua kwamba kuna vitu ambavyo kuviona kwake kwamba anafaa kuwa mke, lakini kwa Lulu vimeonekana na ndio hivyo wanaendelea, kwa kuwa waliweza kuvumiliana miaka yote ya urafiki, uchumba mpaka sasa hivi ndoa, basi tunaamini kwamba mengi yatafanikiwa juu yao, no matter na watoto wangapi ama no matter Lulu kamkuta Majizo ana watoto wangapi. Usicompare ama usilinganishe, yani kwamba all I can say ni kwamba usifananishe kwamba watu fulani wako hivi basi na hawa pia watakuwa hivi. Kila mmoja ana akili zake, kila mmoja ameumbwa kivyake. Anyway, mtazamo wako ni nini? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe.